Karibu msikilizaji katika sehemu ya 6 ya simulizi inayoitwa Binti Helen. Binti Helen yupo katika kisanga cha kukutana na wanaume wa Dar. Nimekuuliza katika sehemu ya 5 kwamba mwanaume wa Dar ni wa aina gani kwa jinsi unavyofahamu au kusikia. Basi katika sehemu ya 5 tulipoishia ni pale ambapo wakati wanaelekea kituoni ndipo walipokutana na Roger ambaye alisogea na kuwasalimia. Hapo Helen akamwambia Ray, ndio huyu mwanaume wa Dar niliyekwambia. Roger akachukia na kuwauliza vizuri, nani mwanaume wa Dar? Ray akamwambia, we tena unyamaze, habari zako zote ninazo. Si ndio huyu dada Amy kasema kuwa alikuwa anamsumbua yule mwenzao Agnes? Baada ya kusema hivyo, walimuona kama Roger akianza kulia. Basi Ray alitikisa kichwa na kusema, he, kweli hili ni jinaume la Dar. Sasa kinachokuliza ni kitu gani? Msikilizaji, Roger aliwaangalia na kuwaambia,
Je, hamjui tu kitu ambacho alinifanya huyo Agnes?
Ray akamwambia, hata kama kakufanya nini, wewe ni mwanaume na unatakiwa ujikaze.
Unadhani ni rahisi hivyo kama ambavyo unasema?
Ndiyo, ni rahisi. Sasa unadhani ugumu wake uko wapi? Wewe ni mwanaume, unakuwa kama mwanamke bwana. Mambo ya kulialia bila sababu za msingi ni mambo ya kike bwana. Basi waliendelea kuondoka na kumwacha pale yule Roger akiwa amesimama tu anawaangalia. Basi Helen akamwambia Ray, mwenzangu, huyu kiumbe kama hajanifuata nyumbani sijui, yaani hata natamani nipae, maana ananionea sana. Usijali, kabla sijapanda usafiri wewe utapanda bodaboda kukupeleka kwenu. Na kweli walienda mpaka stendi na kufanya hivyo, ila kile kitendo kilimchukiza sana Roger, kwani ni kweli alikuwa kimgoja Helen, ila ndio hivyo tena, Helen alikuwa kaondoka na bodaboda. Usiku huu Helen alikuwa akimsimulia dada yake Amy jinsi ambavyo walikutana na yule Roger njiani. Ha, kumbe lile jamaa la kulilia wanawake. Ndiyo dada, huyo huyo. Si akaanza kulia tulivyomwambia mambo ya Agnesi. Mjinga sana yule, sijapata kuona. Mimi likizo yangu inaisha leo ujue. Halafu kesho naenda kazini. Hata mimi namaliza likizo wiki hii hii, halafu wiki ijayo narudi tena chuoni. Hivi si ndio unamaliza mwaka eh? Ndiyo, na nimechoka hatari. Simu ya Amy ilianza kuita pale. Alipoiangalia aliona ni namba mpya, basi alipokea. Naongea na Amy? Ndiyo, unaongea na Amy. Mimi ni afisa usalama. Unahitajika kituo cha polisi. He, kwa kosa gani? Kuna kijana anaitwa Baraka. Inasemekana umempiga na kumuibia pesa. He, jamani, hivi kweli mimi mwanamke nikampige mwanaume na kumuibia pesa? Hatubishani. Unahitajika kituo cha polisi. Simu ile ilikatika. Basi Amy alimwangalia Helen. Haya mambo tena ya kuitwa kituo cha polisi ya wapi jamani? Mimi ninavyoogopa polisi basi tu. Hapa tumbo joto. Ngoja nimpigie Ray. Basi Helen alimpigia Ray, ila alipompa ujumbe ule kama kawaida Ray alicheka sana mpaka Helen alimuuliza, sasa unacheka nini Ray? Unajua kuna mambo yanachekesha sana. Yaani huyo Baraka nyie mnamuonaje kwanza? Hivi Baraka wa kwenda kushtaki kituo cha polisi kweli? Kwani anashindwa yule? Yaani Baraka akishtaki polisi ndio nitamuona ajielewi kabisa. Aache kushitaki utapeli wake kwa watu, ajifanye kwenda kushitaki kupigwa na kuibiwa pesa. Alafu mwambie dada awe makini, asiende popote pale, akae hapo hapo. Haya. Basi Helen alimwambia Amy, na muda huo Amy alianza kuzima simu kabisa, kisha kuamua tu kulala, kwani hakutaka tena kupigiwa simu na wale watu na hakutaka kufikiria kama ni polisi kweli au la.
Kwa siku ya leo Amy alijiandaa na kwenda zake kazini, kwa hiyo alibaki Helen ambaye alijiandaa pia kwa siku hii kwenda kumsalimia ndugu yao. Muda Helen alipokuwa akielekea stendi, alifuatwa na mtu nyuma yake. Alipogeuka alimuona ni John. Kwa kweli Helen alikuwa akimchukia sana huyu mtu, kwani aliona kama anamharibia sana mipango yake. Basi John akamsalimia Helen. Mambo Helen, hayakuhusu. Helen, watu hawaishi hivyo jamani. Basi Helen alivyoingia kwenye daladala, na yeye John aliingia na kukaa siti ya pembeni mwa Helen. Yani alichowaza Helen kwa muda huo ni kuambiwa akate nauli ya wawili tu. Basi alipekua kabisa mkoba wake na kupata hela kamili kabisa, yani hela ya mtu mmoja. Konda alipokuja alilipa ile hela kamili, ila John akamwambia Konda, mrudishie huyo dada nauli, nalipa mimi. Halafu John akatoa noti shilingi 10,000 na kumfanya Helen amwangalie tu, ila Konda alimrudishia hela Helen. Bado Helen hakutaka kujibishana sana na John. Wakati Konda anatoa chenchi, John akamwambia Konda, mpe huyo dada hiyo chenchi. Kwa hiyo Konda alimpa Helen, yani Helen alipokea tu, ila bado hakuwa na furaha na huyu John. Helen alivyoshuka na John na yeye akashuka, yani Helen ilibidi asimame na kumuuliza John, John, kwani unaenda wapi? Kwani ni vibaya mtu kulinda mali yake? Mali yako? Kuna mali yako hapa? Wewe ni mali yangu Helen. Helen akamsonya na kuendelea zake mpaka nyumbani kwa ndugu zake. Kiukweli hakuwa na furaha ya kuongea na John kabisa. Helen alipokuwa kule kwa ndugu zake akakuta kuna kioja kimoja ambacho shangazi yake analalamika kitu alichofanya binamu yake. Yaani kaka yako akili zake ni mbovu kweli kweli. Kamleta dada wa watu huyo nje, sijui kamdanganya kuwa anakuja kumtambulisha, lo. Kamwacha hapo nje, yani dada wa watu anang'ang'aa macho tu, anabonga bonga. Jamani shangazi, hata hamjamuuliza. Tumuulize nini sasa? Hapa nilipo mimi mwenyewe nina yangu yanayonisibu kichwani kibao tu, hayana hata mwafaka. Kwa hiyo kaja naye muda gani? Najua basi, ila toka asubuhi yupo hapo nje anamsubiri tu. Ikabidi Helen ainuke na kwenda nje. Alimkuta yule dada na kumsalimia. Mambo dada. Poa tu. Mimi naitwa Helen. Sijui mwenzangu naitwa nani? Mimi naitwa Jenny. Ndiyo Jenny. Mimi ni mdogo wake na Tito. Ila mama huko ndani kaniambia ni muda mrefu sana upo nje. Hebu niambie vizuri. Bora hata nimepata wa kuniuliza, nashukuru sana. Huyu Tito alichonifanya ni Mungu tu anajua. Kwani kakufanyaje tena? Unajua jana nilikuja naye na tumelala kwenye chumba chake kile pale. Ila asubuhi ya leo kaniambia sio vizuri kwa mama yake kunikuta chumbani, kwa hiyo akataka nije hapa nje kumsubiria. Alikuwa anaenda kuchukua chenchi. Hebu huna hiyo chenchi hadi muda huu kweli? Pole sana. Huyo hata usijisumbue kumngoja. Yaani hapo anaweza asirudi, maana ni kawaida yake. Anaweza hata kalala siku mbili huko. Do, unajua dada yangu, sina hata mia mbovu hapa. Hiyo hela yenyewe kachukua ni yangu, ndio kasema anaenda kuomba chenchi. Wakati mimi pia nilikuwa nategemea hata masuala ya nauli katika hiyo hela. Helen akamwangalia vizuri na kumuuliza, kwa hiyo wewe unampaga hela, si ndio? Kwanza hadi kuja kulala huku alisema kuwa hela hana na ananihitaji sana. Sasa ni mpenzi ambaye nimemzoea, kwa hiyo nikashindwa kumkatalia. Nilikuwa na shilingi 10,000 na aliniomba 2,000 tu kwenye ile 10,000. Akaniambia anaenda dukani hapo jirani tu na atarudi ili kunipitia tuondoke naye. Pole sana. Kwa nini usingeenda naye huko dukani? Alisema kuwa dukani kuna ndugu zetu, asingependa watuone pamoja. Yaani ni muongo kupindukia sana huyo. Mama yake akuone alafu aogope ndugu wasikuone, si ndio? Pole mwaya. Ikabidi Helen amsaidie nauli huyo dada. Huyu dada alimshukuru sana Helen na kuondoka zake, halafu Helen akarudi kwa shangazi yake na kumueleza. Angemsubiri hapo hadi angejuta. Mimi hata sikuwa na habari. Halafu Tito anafanya ujinga huu kwa sababu anajua muda mwingi hapa tupo mimi na yeye tu.
Yaani sio mara ya kwanza kwa haya ambayo anafanya mauzauza Tito. Basi shangazi, huyo Tito amekuwa mwanaume wa dako kweli. Kivipi? Yaani hizo tabia zake anafaa kabisa kuitwa mwanaume wa daa. Huyu mumpe tu majina yote. Mimi mwenyewe kanishinda tabia. Nishampigia kelele ya kuoa hadi leo hasikii hamiliki. Akili yake ni kurukaruka tu na wanawake. Yaani kwa kweli anakera sana. Helen aliongea kidogo na shangazi yake kisha kwa muda kumuaga na kuondoka zake. Helen akiwa njiani wakati anarudi alipigiwa simu na dada yake Amy na kuanza kuongea naye. We Helen, nasikia Michael anakutafuta balaa. Ananitakia nini na yeye? Sijui, ila kubali wito, kataa neno. Kwa hiyo nenda kamsikilize anasemaje. Sawa, mimi nimekuelewa in short. Umenielewa? Si nimpe namba zako eh? Hapana, ila mwambie karibia narudi. Anisubirie njiani karibu na nyumbani, maana ndipo ambapo huwa anapandia daladala. Haya. Basi Helen alipanda daladala. Kiukweli kwa sasa hakutaka kabisa kwa mwanaume yeyote yule kuwa na namba zake, maana aliona kama wanamfanyia makusudi vile au wanaambizana kwamba kile ni kitonga. Basi Helen alipofika kituo cha daladala alishuka na kuanza kuongozana kuelekea nyumbani kwao, ila wakati anatembea alihisi kuna mtu nyuma yake. Moja kwa moja alihisi huenda mtu huyo akawa ni Michael. Basi akageuka nyuma na kumkuta Roger ndiye ambaye alikuwa anamfuata nyuma. Yaani Helen akachukia na kumuuliza, kwani wewe tatizo lako ni nini? Tatizo langu ni wewe. Mimi siwezi kuwa na wewe. Kwa nini? Muda huu Helen alitumia ile hoja ambayo Ray ndio huwa anapenda kuitumia. Sababu huna hela. Halafu Helen aliendelea mbele na safari yake, ambapo kweli alikutana na Michael na kusimama huku akisalimiana naye. Ila Roger aliufikia pale na kumuuliza Michael kwa ukali, unaanzaje kusimama na wake za watu njiani? Michael alishangaa na kuuliza, nani mke wa mtu? Si huyu hapa dem, Helen ni mke wangu. Hapo Helen alipatwa na hasira na kujikuta akimnasa kibao huyu Roger. Roger alijishika shavu na kumwambia Helen, yaani mke wangu unanipiga? Helen akamwongeza kibao kingine na kuondoka. Yaani hata Michael hakuendelea tena kuongea naye, maana alijikuta akiwa na hasira sana kwa wakati ule. Yule Michael alimuita, ila Helen hakuitika hadi aliporudi nyumbani kwao. Michael alibaki na yule Roger akimsikitikia, kisha akamuuliza, hivyo we jamaa, unapata wapi ujasiri wa kusema kuwa yule ni mke wako? Ameshakula hela zangu nyingi sana yule. Yaani yule Helen alikuwa na mahusiano na wewe kabisa kabla? Ndio. Aya, kwa hali yako hiyo umemuhonga Helen pesa ngapi? Nilishawahi kumuhonga kama 100,000. Basi Michael akatoa na kumpa Roger, kisha akamwambia, chukua, naomba usiendelee tena kumfuatilia wala kumsumbua. Roger alichukua ile hela huku akitabasamu, kisha ndio akaondoka zake. Usiku huu Helen alimsubiri dada yake arudi na kuanza kuongea naye ujinga ambao Roger amemfanyia. Helen, na wewe unamchekea sana huyo kijana. Unaambiwa ukicheka na nyani utavuna mabua. Sasa ndio nini hivyo jamani? Lijitu linajinadi kuwa wewe ulikuwa na mahusiano nalo, halafu halina hata mvuto wa kuwa na wewe. Kwa hiyo hujaongea na Michael? Niongee naye wapi wakati lile lijinga lilikuwepo na lilinikera kweli kweli, nikaamua kuondoka zangu. Kwa hiyo ukamwacha Michael. Hivyo rafiki yako huwa akisema huyu ni mwanaume wa daa, huwa unamuelewa kweli au huwa huelewi ama nini? Kivipi dada? Yaani kama hajamwambia Michael maneno ya uongo sijui. Muda huo huo Amy aliamua kumpigia simu Michael na kuongea naye kuhusu huyo Roger ambaye aliachwa naye. Na Michael alieleza kile ambacho kilichotokea na kumfanya Amy asikitike sana. Huyo mkaka ni mjinga mjinga Michael. Kwa umuonavyo kweli anaweza kuwa na mahusiano na Helen. Sina hakika, maana mapenzi ni upofu. Hata kama, ila Helen hawezi kuwa na mtu kama huyo katika maisha yake. Kwa hiyo Umempa hiyo 100,000 kweli? Ndio nimempa. He, jamani, ni muongo yule, hakuna cha kumuonga Helen wala nini. Sasa mimi ningejuaje kama ni muongo au ni mkweli ikiwa mawasiliano ya Helen sina? Kweli hilo nalo huenda likawa ni tatizo. Mimi nilimpa ili aachane kabisa na habari za kumsumbua Helen. Kama tatizo ni 100,000, basi nikaamua nimlipe 100,000 yake. Amy akapumua kidogo na kumwambia Michael, samahani kwa haya yaliyotokea Michael, tutaongea kesho vizuri. Amy alikata simu na kumwangalia Helen, kisha alianza kumlaumu. Unaona sasa, umeacha Roger aongee na Michael. Unaona kapata sehemu ya kueleza shida zake na kuvuna hela bila jasho. Kivipi dada? Mwenzio Roger kamwambia Michael kuwa alikuhonga shilingi 100,000 wewe, ndio maana nakufuatilia. Halafu Michael kamlipa hela yake yote ili asikusumbue tena. He, jamani, ndio hivyo. Ila yote hayo umeyataka wewe mwenyewe kwa kukataa kuwa na Michael asiipate namba yako ya simu. Nimekwambia tumpe namba yako ya simu, umekataa. Angekuwa na namba yako mapema ya simu angekuuliza. Ila hayo yote umeyataka wewe mwenyewe Helen. Itabidi tu kubali Michael kuwa na namba yako. Hakuna namna tena, mkubalie tu. Yaani hata hivyo nimemtamani tayari, ila nisingeweza kumkubali kwa sababu ya huyo mjinga mmoja tu. Kwa hiyo umemtamani tu na sio kumpenda. Kiukweli hizo hela zake ndio zinazonichanganya hadi muda huu. Ukizingatia kila mwanaume ninayempata ni ombaomba tu, basi ndio balaa kabisa. Amy alicheka na kumuuliza mdogo wake, kwa hiyo nimtumie namba yako, si ndio? Mtumie tu, hakuna shida. Amy alifurahi sana na muda ule ule alishika simu yake na kumtumia Michael namba ya simu ya Helen. Zilipita kama siku mbili kwa Helen kutowasiliana na Michael wala nini. Yaani Michael hakumtafuta Helen kwenye simu kabisa na kumfanya Helen achukie sana. Hadi siku hiyo akaamua kumuuliza dada yake, huyu Michael ana matatizo gani? Kwa nini hajanitafuta? Sasa Helen mdogo wangu, kama unaona hakutafuti, kwa nini wewe usimtafute wewe? Hapana dada, hata simtafuti yeyote yule kwa sasa. Nimekataa kabisa. Basi usiwaze sana kuwa kwa nini hakutafuti. Akiona umuhimu wa kukutafuta basi atakutafuta. Jamani, ila naumia moyo, halafu unajua wiki ijayo naanza tena pilika pilika za chuo. Naelewa mdogo wangu, ngoja nimpigie halafu nimuulize kiutani utani hivi. Amy akampigia simu Michael na muda ule ule Michael akapokea na kuanza kuongea naye. Vipi Michael? Hivi umeshaongea na Helen? Bado. Au kapata mwanaume mwingine nini? Shauri yako. Chelewa chelewa utakuta mwale si wako. Ah, jamani, msinifanyie hivyo. Mimi namkubali sana huyo mdogo wako. Sasa wiki ijayo anafungua chuo na huko atakuwa busy sana. Tena balaa, bora umtafute kwa kipindi hiki mapema. Basi nitajihisi kesho labda nimtafute. Amy aliagana naye na kukata simu, kisha alimwangalia Helen na kumwambia, unaona? Anasema kuwa anakukubali sana. Kwa hiyo ananikubali tu ila hanipendi, si ndio? Ah, sio hivyo hakupendi na wewe. Ila ukiona anazingua, si unampiga chini tu. Kwa nini usumbuliwe akili mdogo wangu? Basi Helen aliongea pale na dada yake na kuamua kulala kwa muda huo. Kesho yake Michael hakumtafuta tena Helen wala nini, kiasi kwamba Helen alichukia sana na kuchukia hata kwa nini alimruhusu dada yake kumpa namba mtu ambaye inaonekana hata hana habari na yeye. Dada yake aliporudi tena anamwambia kuhusu lile jambo kuwa Michael hajamtafuta. Helen, hebu chukua namba za Michael umtafute mwenyewe. Yule ana mambo mengi sana. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kuwaza au kukumbuka muda wote kuwa natakiwa kumtafuta Helen. Ila namba yake hata siitaki, na asinitafute tu. Kisha Helen aliendelea na mambo yake kwa muda ule. Aliamua kumpigia simu rafiki yake Ray kujua kama wanarudi pale walipokuwa wanaishi au watafanyaje. Kwa sasa Helen, turudi tu pale ili tutafute utaratibu wa kutafuta hostel nyingine, maana pale vizibo vyako vingi sana vinapajua.
Jamani Ray, eti vizibo. Ndiyo, vile ni vizibo. Yaani sio wale uliokuwa unawaleta wale. Sasa nimepata ale kamili. Nani huyo tena? Utamjua tu. Nitakutambulisha ipo siku moja. Haya, ila nilishawahi kukudokeza. Basi wakacheka sana na kuagana pale. Siku hii msikilizaji, Helen alijiandaa kwenda chuo, akabeba baadhi ya vitu vyake na kumwaga mama yake vizuri, ila alipotoka akakutana na Michael. Yaani ilikuwa ni kama vile Michael yupo kumngoja Helen. Mambo Helen? Poa. Safari ya wapi tena? Naenda chuo. Naweza kuongea na wewe kidogo? Yaani twende mahali tukaongee. Helen hakukataa. Na leo Michael alifika na gari, kwa hiyo Helen aliingia kwenye gari ya Michael na kwenda naye mahali ambapo walikaa na kuagiza vinywaji huku akizungumza. Michael alimweleza Helen jinsi alivyovutiwa naye, na hata Helen sababu ni siku zote alikuwa akivutiwa na Michael, akashindwa jinsi ya kumkataa kabisa na kumkubali. Michael alifurahi sana na kumwambia Helen, nitakupa chochote utakacho. Mimi ndio mpenzi wako. Kwa hiyo kuwa huru kuniambia kitu chochote unachokitaka. Helen akatabasamu tu. Michael alimwangalia na kumuuliza tena, niambie Helen, unataka nini kutoka kwangu? Ninachotaka mimi ni mapenzi ya kweli tu. Usijali, hilo umepata. Kitu gani kingine? Usinisaliti. Napenda unipende mimi wakati wote. Hakuna shida. Jihesabie kuwa hapa umefika, maana unanivutia sana Helen. Helen alitabasamu na kufurahi sana. Kwa siku hii Helen hakwenda hostel, alibaki na huyo Michael hotelini. Kwa hiyo ni kesho yake tu ndio Michael alimrudisha hostel na kumwaga pale, ila hakushuka kwa sababu alikuwa kiwahi kwenye majukumu yake. Ray alimkumbatia rafiki yake, ila alimuuliza, we shogangu, nasikia jana umeondoka kwenu. Haya, kilichokufanya ufike leo ni nini? Yaani ulipita wapi Helen? Basi Helen aliingia ndani na kumsimulia Ray kuhusu kilichotokea kati yake yeye na Michael. Kwa kweli kwa sasa nimempata mtu Ray. Kweli umempata? Ila umeniudhi kitu kimoja. Kitu gani hicho? Sasa wewe mtu anakuambia omba chochote nitakupa, badala uombe hela eti unaomba mapenzi ya kweli. Yaani wewe bwana, sijui asikusaliti sijui nini, ndio nini hivyo vikorokocho hivyo? Omba hela wewe. Sasa si ndio mapenzi hayo jamani? Hebu nitolee ujinga wako mie. Kuna mapenzi ya kweli wapi kwa sasa? Dunia leo. Wanaume wenyewe wapo bize tu kuomba hela kwa wanawake, alafu wewe upo bize kuomba mapenzi ya kweli. Niondolee ujinga wako mimi. Ulipaswa kuomba hela mbwa, hebu niondokee hapa. Mara hafla wakasikia mtu akigonga na kwenda kumfungulia. Mtu huyu alikuwa ni Dennis. Hawakujua ni kitu gani kilichomleta Dennis, ila muda kidogo na Michael naye alirudi pale kwenye hostel ya wakina Helen. Msikilizaji, kile kitendo kilimfanya Helen kubaki kuduaa tu, halafu moja kwa moja akili yake ikasoma kuwa hao watu wanajuana. Hapo hadi kumpa uoga kiasi, ila alijiongeza kwanza na kumsalimia Dennis. Shemeji karibu. Halafu akafuata Michael aliposimama na kuongea naye. Nini umesahau mpenzi? Mimi au wewe ndio umesahau? Kitu gani nimesahau? Michael alitoa hela na kumpa Helen, kisha akamwambia, umesahau kuchukua pocket money. Helen alishangaa kiasi, ila alipokea ile hela. Halafu Michael alimwaga na kuondoka, kisha Helen akarudi ndani alipo Dennis na Ray, huku Dennis akisikitika tu kwa kutingisha kichwa. Alipoingia Helen, basi Dennis akamwambia, yani kirahisi kabisa unaniita mimi shemeji Helen, Sasa ulitaka nikuiteje au nikuite vipi?
Mimi ni mpenzi wako Helen na wala sio shemeji yako. Hizo habari za mimi na wewe ziliisha. It's way back. Kwa sasa nipo na yule ambaye ulimuona. Umesikia? Sina habari na wewe. Ndio maana nikakuita shemeji kwa nguvu ili upate kusikia kuwa wewe ni shemeji yangu. Kwa kweli Helen, siwezi kukubali kabisa. Siwezi kukuacha. Ray aliyekuwa kimya kwa muda kidogo akaanza kumshangaa Dennis. Wewe kumbe ni kiumbe wa ajabu eh? Mbona unataka kuleta mambo yasiyowezekana jamani? Yaani kivipi huyu akawa mpenzi wako? Hivi umejisaulisha kabisa kuwa tulikukuta na dada yangu ukiwa umejifunga taulo wewe? Mimi kwa dada yako nilifuata pesa na si vinginevyo. Ila Helen ndio mwanamke ambaye ninampenda. He, haya. Na Helen hakupendi tena, ondoka zako hapa. Helen kwa sasa amepata kumliwaza. Hataki tena nyie wanaume wa da, msimsumbue. Sasa wanaume wangu wa da uko wapi? Ray, hivi unajua kama mimi ni mwanaume ambaye nimekamilika, mwenye pumzi nyingi, ambaye ninaweza kukimbia dakika zote 90? Eh? Nilidhani utasema kuwa wewe ni mwanaume unayejua kulea mke au familia. Kumbe ni mwanaume mwenye pumzi nyingi za kufanya mapenzi. Lo, wewe ni mwanaume wa datu. Yaani hata iweje, wewe ni wa datu. Dennis aliinuka ila alimwangalia Helen na kumwambia, Helen, hata iweje, jua kwamba sikuachi na sitokuacha kamwe. Alafu Dennis akaondoka. Yaani Ray na Helen wakaangaliana tu na kujikuta wakisema kwa pamoja, hey, ana wazimu we. Kisha wakacheka na kuendelea na mambo mengine. Basi msikilizaji, ilipokuwa usiku, Ray aliamua kumuuliza Helen kwa sababu hakumuuliza kwa yule mtu alimuitia nini. We Helen, yule aliyesimama kule ndio Michael? Ndio huyo. Yaani hata haendani, ni kijana mdogo. Ndiyo kijana mdogo, ila mwili tu sema ni kakubwa kale kamekomaa tu, ila sio mkubwa sana. Ni kweli sio mkubwa, ila anavutia sana. Yaani hata mimi nimejikuta nikimpenda. Ray, shemeji yako yule. Kwani nimesema nampenda kimapenzi jamani? Alikuita nini pale na alifuata nini? Mwenzangu eti kasema kuwa nimesahau kuchukua pocket money. Amenipa hela. Helen akazitoa na kuzihesabu huku akichekelea sana na kusema, wow, ni 100,000. Ama kwa hakika hapa nimepata. Yaani ningempata mimi huyo, mbona ningejidai? Yaani huyo ndio mwanaume sasa. Ila huwezi kumpata wewe. Unajua kwa nini? Kwa nini? Yaani kwa sababu wewe unatoa kasoro sana kwa kila mwanaume. Yaani kila mwanaume kwako ni mbaya. Unadhani unaweza kumpata wa hivi? Mimi mwenzio nimepitia vizingiti vingi sana, kwa hiyo sasa hivi nimepewa pumziko hili la moyo wangu. Na wewe hivyo vizingiti vya kuokota wanaume wa da, si ulikuwa unayataka wewe mwenyewe? Ila Baraka tulimkomesha jamani. Lo, wakajikuta wakianza kuongea habari za Baraka siku hiyo hadi muda wa kulala ulipofika. Msikilizaji, walienda chuo kama kawaida na moja kwa moja walienda kwenye kipindi, ila walipotoka tu Beka alivuta mkono Helen, ambapo Helen alisimama kuongea naye. Helen, kwa nini una maringo kiasi hiki? Mimi nakupenda sana. Siwezi, mimi nina mtu wangu. Basi Beka alikuwa akijaribu kumwambia Helen maneno ya kumshawishi ili Helen apate kukubali. Muda huu Ray alisogea karibu yao na kuiadaka yale mazungumzo yao na kumwambia Helen, usimwambie tu sikutaki kwa sababu nina mtu, bali mwambie sikutaki kwa sababu wewe ni mwanaume wa da. Beka alichukia kiasi na kumwambia Ray, sasa ndio maneno gani hayo? Maneno gani? Kila mwanamke duniani anapenda kuhudumiwa. Wewe dume zima ukahudumiwa na mwanamke ili iweje? Mwanamke hajawahi kumpa chochote, alafu anakazana kumwomba hela.
Unajiona utakuwa mzima kweli kweli wewe? Ndio maana nakuita mwanaume wa daa. Kazi yako kuombaomba hela tu kwa wanawake. Huna habari yoyote ya kujitafutia wewe mwenyewe na kujiwekea focus. Ila wewe Ray, dawa yako inachemka. Siku moja itaiva. Naomba nikakulete na kuni ili ichemke haraka. Usinibabaishe mimi. Nisiseme ukweli. Jikaze mwanaume, sio kujilegeza tu kwenye penalty box. Basi Beka akawaacha na kuondoka, kisha Ray akaondoka na Helen huku akimsema, hivi wewe Helen, una nini hadi unashindwa kujitetea? Yaani unaendeshwa na mtu kama huyu Beka kweli? Unamsikiliza wa kazi gani huyu? Hebu achana na hao wasiofaa bwana. Nimekusikia Ray. Basi wakawa narudi hostel, ila njiani Helen alipigiwa simu na Michael na kuipokea ile simu. Uko wapi Helen? Ndio nimetoka chuo. Basi jioni nitakuja kukuona. Sawa Michael. Alipokata simu Ray alimuuliza, ambapo alimueleza, kisha Ray akamwambia, Helen, kwa sasa una bahati jamani, hadi raha. Sema upele humota sina kucha jamani. Kwa nini? Hiyo bahati ningeipata mimi, mbona huyo Michael angefurahi na show yangu? Yaani show ambayo ningeifanya. Kwanza ningekuwa namuomba hela kila siku. Jamani Ray, tatizo lako hutofautishi na penzi la kweli na pesa. Ndugu yangu, yaani ukiwaza penzi la kweli kwa karne hii utalia na kwambia. Bora tu julikane wazi kuwa unapenda pesa basi. Yaani hawa wanaume hawatabiriki wewe jamani. Ila shemeji yangu ipo vizuri. Hadi ananitamanisha. He, Ray jamani. Ray akacheka tu, kisha wakaendelea na safari ya kurudi hostel. Na kweli jioni ya siku hii Michael alifika kumtembelea Helen, ambapo Helen alimkaribisha mule ndani, ila Michael hakuwa mkaaji sana, maana alienda kwa ajili ya kumsalimia tu. Basi Ray kama kawaida ya uongeaji wake akaanza kumuuliza Michael pale, shemeji, unawajua wanaume wa diet? Wanaume wa daa? Si ndio wanaopatikana daa huko Kinondoni? Sio tu kupatikana daa Kinondoni, ila kuna tabia fulani za wanaume ambao sio halisi wanakuwa nazo. Alafu akaanza kumtania Helen. Helen, mara pap Prince huyo amekuja. Helen alimwangalia Ray na kumwambia, achana na yule, hana akili nzuri. Junior je? Ni hapo ambapo Michael aliamua kuaga. Basi waliamua kumsindikiza huku akiongeaongea, maana gari lake aliliacha maeneo ya stendi. Basi Michael alimwambia Helen, nitakuja mwisho wa wiki kukuchukua twende matembezi. Aya sawa. Helen alitabasamu. Kisha Michael aliuaga na kuondoka zake. Walianza kurudi huku Ray akimwambia Helen, sasa yule ndio mwanaume Helen. Na kuonaje yule kileleni inakuonea donge. Umeanza sasa. Si uwachukia kina Prince wale? Hao matakataka mimi wa kazi gani sasa? Niwaekee tu chuki yani ya hapo kwenye akili yangu. Ila huyo wa kwanza sio kwamba namtaka kimapenzi. Hapana, namsifia tu Helen. Walipoangalia mbele yao wakamwona Prince anatokezea. Yani Helen na Ray walijificha kwenye kona kabisa hadi huyu Prince alipokatisha, maana kwa kipindi hiki hata kuongea naye tu hawakutaka kwa sababu ya tabia zake. Mwisho wa wiki Helen alitolewa matembezi na Michael, yani alifurahi sana, kwani Michael ndio aina mwanaume ambaye alikuwa akimuhitaji sana. Basi walikaa na kuanza kuzungumza. Michael alimwambia Helen sheria zake. Yani Helen, mimi sipendi mwanamke wangu awe na marafiki wa kiume. Yani kama una marafiki wa kiume, naomba uwa cancel wote. Sitaki huo ujinga kabisa. Sawa, nimekuelewa. Na sitaki upigiwe simu na wanaume kabisa. Mimi nina wivu sana. Ndio maana sitaki huo ujinga. Sitaki tu tumekaa sijui rafiki yako pamoja na wewe alafu mkaanza kumuongelea mwanaume mwingine mbele yangu. Yani huwa sipendi. Siku ile yenyewe sikupenda kwa sababu tu ulisema ni shemeji yako. Nikahisi ni yule mwenzio, ila mimi sipendi. Na ninatamani nikupangishie nyumba.
ili uishi wewe mwenyewe. Haya, nimekuelewa Michael. Sitaki usalimiane na wanaume kabisa. Kwa kifupi, sitaki mwanaume yeyote akuzoee zaidi yangu. Sawa Michael, mimi nipo tayari kwa yote hayo. Mara pale alitokea Baraka. Yaani Baraka alipomwona Helen alifurahi sana na kwenda kumkumbatia pale pale alipokaa huku akimbusubusu. Msikilizaji, kwa kweli Helen alichukia sana, ukizingatia wakati huo tayari Michael alishampa masharti yake. Yaani hakutaka hata kupoteza muda, kwani muda huu huu alitumia nguvu sana katika kumsukuma Baraka hadi Baraka alianguka chini na kumfanya Baraka amshangaa Helen. Helen, ni nini ambacho unakifanya? Unanisukuma hivi? Usinizoee mjinga we. Kwani tatizo ni nini Helen? Nilishakwambia usinizoee. Kunijua jina langu isiwe tabu. Michael alikuwa kimya huku akiangalia kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa muda ule. Basi kama kawaida Baraka alivyokuwa mgumu kukata tamaa, ikabidi ainuke na kumsogelea karibu Helen. Yaani hata kujali kuwa Helen yupo na mtu gani, ila muda huo Michael naye aliinuka, ikabidi Helen naye ainuke akimfuata Michael huku akimwongelesha. Jamani Michael, mbona hivyo? Michael hakujibu, ila alienda kufungua gari lake na kumfanya Helen kukimbilia upande wa pili, na yeye akafungua mlango na kupanda. Alafu Michael aliondoa gari mahali pale. Yaani Helen hata hakujua ni jinsi gani anaweza kuanza kujieleza kwa Michael, ila aliona ni vyema aongee naye tu hivyo hivyo, hata kama Michael hatomsikiliza au la. Sikia Michael, kwanza naomba unisamehe sana, maana muda huu huu umetoka kunikanya kitu cha namna hii. Najua umeona kama nakudharau, ila sio hivyo Michael. Yaani yule mkaka najuta hata kumfahamu. Ni kama ana utindio wa ubongo hivi. Ngoja nikwambie alivyonifahamu yule mjinga. Aliwahi kuwa na mahusiano na rafiki yangu yule ninaishi naye hosteli, basi akazoea kuja pale hatari na kuweka mazoea karibu sana kwa kiasi kile, ila hata Ray aliamua kuachana naye kwa sababu alishamuona kuwa ni chizi yule, ila bado ana mtindo wa kuja hosteli, yani anakera hatari. Siku moja katujazia watu pale hosteli, eti kaanza kulia kuwa babake amekufa. Tena akawa analia kwa nguvu, kumbe babake yupo hai, ila yeye alikuwa akitaka hela za rambirambi tu. Hapo Michael alisimamisha gari pembeni na kuanza kucheka na kutikisa kichwa, kisha akamwangalia Helen na kumuuliza kwa hiyo alisema baba yake amekufa ili apate pesa, si ndio? Ndio, tulimshangaa sana. Aha. Sasa ninyi mlijuaje kama hajafiwa? Yule rafiki yangu aliamua kupiga simu kwao na yule mkaka, maana walikuwa na mahusiano. Kwa hiyo kwao alikuwa anapafahamu, ndio hapo tukajua ukweli kuwa alikuwa akitaka pesa tu kwa jina la rambi rambi. Jamani, duniani kuna watu wa ajabu sana. Yaani mtu anafikia hatua kudanganya kuwa mzazi wake amefariki ili apate pesa. Ndio maana siku hizi kazini kwetu wanataka cheti cha kifo au tuhudhurie huo msiba ndio tutoe rambi rambi, maana watu wenye tabia hiyo wamekuwa ni wengi mno. Bora wanafanya hivyo, maana wakipata mwehu kama yule watapotea misiba yote, kila siku ni misiba tu. Kisha Helen akamuuliza tena Michael, kwa hiyo tunaenda wapi sasa mpenzi? Kwa sasa tunaenda kukaa sehemu nyingine. Nimefurahi sana kusikia yule jamaa alikuwa ni jamaa wa rafiki yako na sio wewe. Yaani nisingependa kabisa niwe nimeshia penzi na yule mpuuzi. Hawezi kuwa mpenzi wangu yule. Hata rafiki yangu huwa anajuta kuwa na yule kwenye mahusiano. Hii ilionekana kumfurahisha sana Michael. Basi akaenda mahali na Helen na kuagiza chakula, kisha walikula na kuongea mawili matatu. Muda huu Michael aliamua kumrudisha Helen hostel, huku akiongea naye mambo mbalimbali tu kuhusu yeye anachopenda na asichopenda. Unajua nini Helen? Sipendi pale unapoishi hostel, kwa hiyo nitakutafutia sehemu nyingine. Upo tayari? Ila Michael, ngoja kwanza niongee na nyumbani. Una miaka mingapi kwa sasa Helen? Nina miaka 21.
Sasa miaka 21 kweli? Mpaka unataka kupangiwa maamuzi? Nyumbani ni wa kuambia tu kwa sasa naishi sehemu fulani. Wewe sio mtoto Helen. Kwa nini ufanye kama una miaka 16? Ushakuwa mkubwa Helen. Nataka uanze kuishi mwenyewe, sio pale hostel yenu. Nataka uishi sehemu nyingine, hata mimi niwe huru katika kukutembelea Helen. Sio mambo haya. Sawa, ila kumbuka mimi bado nipo chini ya wazazi. Kwa hiyo wakigoma huwezi kukubaliana na mimi, si ndio? Hapana, sio hivyo Michael. Helen hakuipenda sana ile mada, kwani hakujua kama itakuwa rahisi kwa mama yake kumkubalia kuishi peke yake hostel kwa sababu anaishi na Ray. Na ndio maana akakubaliwa sasa swala la kuishi mwenyewe. Aliona wazi kwa mama yake atamkatalia tu. Basi alimwambia Michael, tutaongea kwenye simu basi. Ila mimi sio mwongeaji mzuri kwenye simu. Ndio maana uliona na kawia bila kukupigia. Ni bora tuonane kama hivi, au nije lini tuongee vizuri. Siku yoyote tu. Mimi ukiniambia siku yoyote, ujue siku nitakao kuja ndio nakuja kukuhamisha hivyo. Haya, nimekubali. Ila sio kwamba nitakuwa sikupigii simu tuongee, hapana. Kwa hiyo muda mwingi nitakuwa nakupigia simu. Sawa Helen? Sawa. Don't worry. Kwa hiyo umekubali nikutafutie nyumba? Ndiyo, nimekubali. Basi Michael alifurahi na moja kwa moja kumrudisha Helen hosteli kwao na kumwachia pesa kidogo, halafu akamwaga na kuondoka zake. Helen aliingia na kumkuta Ray muda huu amesonga ugali anakula. Basi Helen alikuwa kitabasamu tu na kumfanya Ray aongee. Helen, naona mambo mazuri eh? Tena mazuri sana. Ila Baraka mwenzangu si ametaka kuniitia aibu leo. Kafanyaje? Na amekuona wapi? Tulikaa mahali na Michael tunaongea. Lo, alipotokea Baraka sasa, sijui wapi akaja kunikumbatia jamani. Ukafanyaje Helen? Helen akamueleza vile Ray ambavyo alifanya kwa Baraka na vile alivyomueleza Michael. Helen, kweli jamani kunidhalilisha huko. Mimi niwe na mahusiano na Baraka kweli? Sasa Ray, sikuwa na namna zaidi ya kusema hivyo. Kwani ungemwambia Michael kuwa uliwahi kuwa na mahusiano na Baraka, nini kingeharibika? Sidhani kama Michael angependa kusikia hilo jambo kwa kweli. Unajua Michael anajua mimi ni msichana niliyetulia sana. Kwa hiyo mambo kumwambia sijui niliwahi kuwa na mtu kama Baraka, hapana jamani, siwezi. Ila ndio nimekusingizia wewe, maana wewe ndio rafiki yangu mkubwa na ndio mtunza siri wangu, ndio password yangu. Basi Helen aliamua kwenda kuoga, ila tu hakuweza kumwambia kwa wakati ule Ray kuhusu swala la Michael kutaka kumtafutia sehemu nyingine ya kuishi, maana hakujua ni jinsi gani Ray atamuelewa au atamchukulia yeye. Helen alipokuwa akijiandaa kulala, alipigiwa simu na Michael. Basi alipokea na kuanza kuongea naye. Baada ya maongezi kidogo, Michael akamuuliza swali Helen. Helen, hebu muda huu naomba uwe muwazi kwangu. Mimi ni mwanaume wako wangapi? Helen alivuta pumzi kidogo na kumfanya Michael amuulize tena. Helen akamjibu, kiukweli kabisa wewe ni mwanaume wangu wa pili. Ya kweli hayo Helen? Ndiyo, ni kweli. Wa kwanza alikuwa ni upi huyo? Wa kwanza aliitwa Ibra, ndio aliyenitoa usichana wangu, ila kwa sasa ameoa. Kwa nini hakukuoa Helen? Imetofautiana naye tu dini. Yeye ni Ibra, mimi ni Helen. Kwa hiyo bado unampenda kwa sababu ulitofautiana naye dini ndio kizuizi ambacho kilikufanya usiwe naye pamoja? Hapana, yani sitaki hata kumuona. Mimi nakupenda wewe Michael. Haya, nakuuliza tena. Kwa hiyo upo tayari kuja kuishi kwenye nyumba hii nitakao kutafutia? Ndiyo, nipo tayari Michael. Basi wakaongea ongea na kuagana. Baada ya kukata simu, Ray akamwangalia Helen na kumwambia, Helen, muogope Mungu wewe. Ibra ni mwanaume wako wa kwanza kweli? Kwenye nini? Sasa Ray, unataka nimwambie nini Michael?
Nimtajie msululu wa wanaume wote ili aniache. Ila na huyo Michael na yeye, mbona ameanza mambo ya ajabu sasa? Mambo gani? Sasa ndo maswali gani hayo kukuulizia umetoka wapi, umetoka na wanaume wangapi? Hivi ni kweli kweli mwanaume anaanza kuuliza historia yako? Si ujinga huo? Ah, hapana, si ujinga. Ila anahitaji kuniamini mpenzi wake, ndio maana ameniuliza. Haya, kapata nini ikawa majibu yote uliompa ni ya uongo? Kapata nini sasa? Huyo naye ni mwanaume wa daa tu. Umeanza hivyo Ray. Hebu niachie Michael wangu. Hakuna lolote hapo. Yaani mwanaume hajiamini wala nini. Unaanza kuuliza si ulikuwa na nani, mara sijui siongee na wanaume, mara sijui usipigiwe simu. Yeye ni mwanaume wa daa tu. Mwanaume anayejiamini hawezi kufanya hivyo. Haya, shikilia hilo swala la mwanaume wa daa. Mwanaume wa daa, mwanaume wa daa. Wakati huo mwenzio unataka kupangishiwa nyumba. He? Kwa hiyo unahama hapa? Ndio. Michael kasema hapa hapanifai na hata yeye hapendezi kuja hapa. Kwa hiyo ananihamisha. Na mimi je? Wewe si nitakuacha hapa Ray? Ah, hapana hiyo rafiki yangu. Ndio mambo gani? Toka tunaanza chuo tulikubaliana kukaa pamoja hadi tutakapomaliza. Yaani hii semester ya mwisho wewe ndio uhame. Utaki kufanya mambo yako Helen, kweli? Ah, haiwezekani hiyo. Sasa Ray, huyu mwanaume ananipenda na anataka kunitengenezea maisha. Kwa nini nikatae bahati kama hii? Wewe ungepewa ungekataa? Halafu hataki hata kusikia kuwa kwetu wamekataa. Najua wazi kuwa kwetu hawawezi kukubali, kwa hiyo sitawaambia chochote kile. Basi tutaenda kukaa wote. Sasa mwenyewe hataki. Hataki nini? Helen, kesho utanipa namba zake. Siwezi kukubali kuona ukiharibika wakati nyumbani kwenu wanajua wazi kuwa unaishi na mimi hostel. Ila dada yangu anamfahamu Michael. Sitaki hizo hoja Helen. Kesho nipe namba niongee naye. Haya, nitakupa bwana. Ah, ushaanza hivyo. Basi kwa muda huo aliamua kulala tu. Kulipokucha msikilizaji, Ray alimkumbusha tena Helen kuhusu ile namba, ambapo Helen alimpatia ile namba, na kwenye mida ya mchana Ray alimpigia simu Michael. Hello shemeji. Hello, nani mwenzangu? Mimi Ray, rafiki wa Helen. Una shida gani? Helen kaniambia kuwa unamtafutia nyumba aweze kuhama. Sasa naomba kama itawezekana basi kwenye hiyo nyumba nije kukaa na mimi, yani mimi na Helen. Haitawezekana. Kwa nini? Nenda kamwambie yule mwanaume wako anayekumbatia wanawake wa watu kuwa akutafutie nyumba kuishi. Jamani. Hama. Ndio unanijibu hivyo shemeji? Kwa nini nisiwe na hayo majibu? Mimi mwenyewe ni mwanaume wa daa. Yaani Ray kama kawaida yake alijikuta akianza kucheka kwenye ile simu, tena alicheka sana. Msikilizaji, mwenzie Helen alikuwa akimshangaa tu kwamba Ray alikuwa akicheka nini kwa wakati ule. Kwa kitendo cha Ray kucheka sana kilimchukiza Michael na kumfanya Michael akate ile simu ya Ray. Hapo Ray alicheka tena na kusema, mwanaume wa daa kakata simu tena. Ila huyu mwanaume wa daa anafaa, maana ana hela huyu. Da. Kisha Ray alikuwa akimfuata Helen ili amueleze kuhusu alivyoongea na Michael. Ila muda huo huo simu ya Helen ilianza kuita, ambapo mpigaji alikuwa ni Michael. Basi Helen akapokea ile simu. Helen, oh, ndio mambo gani hayo? Yapi tena B? Kwa nini umpe shuga yako namba yangu, sijui rafiki yako huyo? Kwani amekupigia? Ulivyokuwa unampa ulikuwa una maana gani? Nilishakwambia haya mambo huwa siyapendi. Siyapendi kabisa. Kwanza huyo rafiki yako hana adabu. Ataongeaje na mimi kwenye simu na kuanza kucheka? Sidharau hizo. Sijapenda kabisa. Sijapenda hicho kitu Helen. Naomba unisamehe kwa hilo Michael. Yaani sijapenda kabisa. Maana huu ni ujinga kabisa uliokithiri. Ndio maana nataka uhame hapo hostel. Sawa, nimekuelewa B. I'm sorry. I'm so sorry. Just calm down. Tena nisitaki kusahau. Kuna ile siku ya kwanza Nilivyokuwa nakurudisha hapo hostel, ila baadaye nikaja tena. Ulisema ule mkaka ni nani? Nilikwambia ni shemeji yangu yule, ni mchumba wa rafiki yangu. Na yule siku ile aliyokukumbatia, yule ni mchumba wake, waliachana. Ah, hapo nimekuelewa. Ila Helen, sitaki uwe na mazoea na hao watu. Sawa Michael. Basi Michael alikata ile simu huku Ray akiwa pembeni akipiga mikono tu na kumwambia Helen, he, jamani Helen, hebu muogope Mungu. Kwa hiyo wanaume wako wote wa zamani utasema kuwa ni wa kwangu kweli? Jamani Ray, huyo ni rafiki yangu. Unatakiwa kunisaidia kwa hili, maana mwenzio tayari ndio nishampenda Michael. Ila kama unampenda, kwa nini unamwambia uongo? Ray, sitaki Michael anihisi vibaya. Laiti ungejua jinsi ninavyojuta kuwafahamu hawa watu. Wewe acha tu. Haya, tujiandae kwenda chuo. Basi msikilizaji, wakaanza kujiandaa kwa muda huo na kuelekea chuoni. Walipokuwa natoka chuoni, kuna mdada ambaye waliwahi kusoma naye. Wakakutana naye njiani akiwa amembeba mtoto. Basi wakasalimiana naye na moja kwa moja kwenda kumkaribisha hostel wanapoishi. Jamani, na waonea donge wenzangu, mmefika mbali na masomo. Usikate tamaa Pili, yote yanawezekana nakwambia. Kuna siku utafurahia maisha na elimu utajiongezea huko baadaye, hata usikate tamaa. Yani acheni tu, nyi wenzangu mmefika mbali, tena karibu mnamaliza chuo. Mimi nipo kuhangaika na mtoto tu. Usijali, cha muhimu mwanaume awe anakutunza. Anitunze wapi? Yani mwanaume yule sijapata kuona mwenzangu. Yani yule mwanaume yupo radhi anywe pombe na sio kunitunza mimi wala mtoto. Ukimwambia anasema kuwa hana pesa. Na hela ya pombe anatoa wapi sasa? Anasema eti anapata ofa kwa rafiki zake. Ray akacheka na kusema, yani nacheka kama mazuri, ila pole sana rafiki yangu. Moja kwa moja huyu mwanaume ni mwanaume wa daa tu, hakuna kitu hapo. Mwanaume wa daa kivipi? Mwanaume ambaye hajui majukumu yake. Sasa kweli mtu anaacha kuhudumia mtoto wake, anaenda kunywa pombe. Eti kisa marafiki ndio wanamnywesha. Si uchizi huo jamani? Pole sana, ila hapo hakuna kitu. Kwani unaishi naye? Ndiyo, ninaishi naye. Kumbe unaishi naye? Pole sana. Nina uhakika ndani huwa anakuibia hela zako kabisa. Umejuaje? Yaani huwa ananiibia kweli hela zangu. Yaani kuna siku hiyo kaja dada yangu kunitembelea alafu akaniachia 5,000. Jamani, silikaniibia lile janaume. Ray alicheka tena na kumpa pole Pili. Pole sana na kuonea huruma. Kwa hiyo kodi inakuwaje? Nahangaika mwenyewe yani na mtoto mgongoni. Ikiisha kodi anakimbia, nikilipa narudi. Yani kama ulikuwepo vile. Kodi ikiisha humuoni mpaka mtu ulipe kodi ndio anarudi. Ila na wewe, kwa nini kumwendekeza wewe mwanaume kiasi hicho? Hadi kero. Ngoja nikupe namba yangu alafu sasa hivi kodi ikiisha usilipe, nipigie nikufundishe ujanja. Au kuna mtu huwa anakulipia kodi nini? Mtu atoke wapi jamani? Huwa anabangaiza tu, naanza kuombaomba kwetu hadi napata hela kulipa kodi. Yaani hadi siendelei mwenzenu. Huwezi kuendelea hapo kwa sababu umemkumbatia mtu ambaye hatambui thamani yako. Umekumbatia maradhi. Unatakiwa uamke, uondoke na hayo maradhi, ndio utaendelea. Nitakufundisha cha kufanya. Acha kabisa ujinga wa kupenda kutafuta umaskini. Kisha Ray akampa Pili namba zake, wakaongeaongea pale alafu akaondoka. Wakiwa wanarudi toka kumsindikiza Ray, akamwambia Helen, yani mambo kama yale yangekupata hata wewe kama ungeamua kuzaa na Baraka. We, nina kichadi nizae na Baraka mimi? Siwezi kabisa. Wakarudi zao hostel, ila ulivyofika tu Baraka naye alikuwa amefika na kushangaa, kumbe walikuwa wameongozana naye. Baraka alianza kusema, yani Ray, kweli unaona mtu wa kumtolea mfano ni mimi Baraka kweli? Hivi nyie mnajua ni wadada wangapi wamenipenda mimi?
Wewe Helen, jiulize mwenyewe, hivi ni mimi ndiye niliyeanza kuvutiwa na wewe au ni wewe ulianza kuvutiwa na mimi? Nilikutongoza kukuonea huruma, maana niliona ushavutiwa na mimi. Ndio maana nikakutongoza ili ujione fahari kumpata mvulana mtanashati kama mimi. Eti Helen, wewe kunisukuma mimi? Nimekushangaa sana ujue. Tena nimekudharau sana Helen. Helen alimwangalia na kumuuliza, umemaliza kuongea? Ray naye akamwangalia Baraka na kumwambia, kwa hiyo leo ndio umeona ni siku ya wewe kuja kutoa dukuduku lako la moyoni hapa au ni kitu gani? Baraka kaendelea kusema, niache niongee. Alafu wewe Ray, una mdomo sana. Mwanaume wa damu, mwanaume wa da. Unamjua mwanaume wa da wewe? Au unajiongelea tu? Unadhani ni sifa hiyo au ni kitu gani? Helen, hapo huna lolote. Najua muda wote huwa unakaa na kumkumbuka Baraka. Kwani mimi ni mwanaume wa tofauti sana. Kuna siku nimewahi kukushika shati kukuchomolea hela au kukuchukulia pesa zako kinguvu? Si ni wewe mwenyewe ambaye ulikuwa unanipa? Kwa hiyo nyie kupewa hela na wanaume ni sawa, ila sisi kupewa hela na ninyi wanawake inakuwa ni tatizo, au ni wanaume wa daa? Ray akamuuliza Baraka na kucheka, kisha akamwambia, yaani Baraka, hata sijajua maana yako haswa ni nini, maana naona unaongeongea tu na ubirubiri tu. Haya, tumekubali kuwa Helen alikutaka wewe, ila kwa sasa Helen hakutaki, unaweza kusepa tu, nenda zako huko. Baraka akawaangalia Ray na Helen, kisha akawasonya na kuondoka zake. Yaani kile kitendo kilimfanya hata Helen kuanza kucheka sana, huku akisema, ama kweli niliingia sehemu sio hapa. Yaani nili wrong number. Unajua ku wrong number? Yaani nilikutana mwanaume wa Dar live kabisa bila chenga. Ulizidi na wewe. Ulizidi sana Helen. Ila sasa nimempenda Michael. Huyo naye anakera. Ana mambo ya kikoloni koloni, kikoloni koloni, mambo ya dada. Basi Ray akambadilishia mada kwa muda huo Helen na kuanza kuzungumza vitu vingine kabisa. Kisha kujipanga kwenda kulala na kusubiri siku nyingine ambayo wangejipanga kwa ajili ya masomo na harakati nyingine. Siku hii wakati wanatoka chuo wakakutana na Dennis njiani, alikuwa akitaka kuongea na Helen, ila Helen alikata kabisa na kuondoka zake. Kwa hiyo Dennis alibaki akiongea na Ray. Ila wewe Dennis, ni kitu gani unataka kwa Helen sasa? Mimi bado nampenda sana Helen. Nilishawahi kukuambia hili jambo Ray. Yaani yule dada yako ni tamaa yangu tu ilinipeleka kwake, ila si vinginevyo. Nampenda sana rafiki yako Helen. Kwa taarifa yako, Helen amepata mwanaume mwenye mapenzi ya dhati, kwa hiyo anampenda sana. Kwa kweli siwezi kukubali hilo jambo hata kidogo. Helen ni wangu na ninampenda sana. Kesho nitakuja hapo hostel kwenu na nitalidhihirisha hili kwamba ni jinsi gani ninampenda Helen. He, makubwa. Kwa hiyo unataka kudhihirisha hili kivipi? Utaona tu kesho. Kwa nini tuandikie mate wakati wino upo? Mimi ninampenda sana Helen na kesho nitadhihirisha hilo. Ila usimwambie chochote Helen, maana ni siri kidogo. Ambacho hujajua sasa. Mimi huwa situnzi siri. Yaani koo langu haligandishi kabisa. Yaani kama hujanipa hela ujue naenda kuyabwaga yote ya kila kitu naweka hadharani kukuanze kudonoa. Na wala haitokuwa siri tena. Basi Dennis akatoa hela na kumpa Ray ambaye alifurahi sana, huku Dennis akimwambia, ila we Ray, ni unapenda hela sijapata kuona jamani, kama vile chuma ulete. Mimi ni mtoto wa kike, nina matumizi mengi, lazima nipende hela. 1, 2, 3. Umenipa 30,000. Ray aliachana na Dennis kisha akaondoka zake. Ray alipokuwa hostel alianza kumwambia Helen akimwonyesha zile hela kwanza. Helen, hebu hesabu hizi. Helen akahesabu na kumwambia ni 30,000. Basi nimepewa na Dennis kwa ajili ya kutunza siri. He, ni siri gani hiyo? Nishakwambia ni siri. Sasa unadhani naisema au naisemaje? Muda huo huo simu ya Helen ilikuwa inaita na mpigaji alikuwa ni Michael.
Kwa hiyo Helen alianza kuongea na simu, ambapo Michael alimwahidi kuwa ataenda kesho kumchukua ili akamwonyeshe nyumba aliyomtafutia. Aliongea naye kwa muda mrefu kidogo kiasi. Alipomaliza kuongea naye basi Ray alikuwa ameshalala tayari. Helen siku hii alijiandaa vizuri sana akimsubiria Michael. Walipokuwa wapo ndani na Ray, walisikia mtu akibisha mlango, yani akiugonga mlango. Moja kwa moja Helen akajua tu kuwa mtu huyo ni Michael. Basi akaenda kufungua ule mlango. Ila alipofungua ule mlango akakutana na Dennis, akawa anamshangaa sana. Muda huo Ray naye akatoka nje. Mara Dennis akapiga magoti kwa Helen, alafu akatoa pete na kushika mkono wa Helen. Halafu muda huo huo alitokea Michael ambaye alikubaliana na Helen jana yake kwamba atampitia pale. Unafikiri kwamba hili picha litakuwaje au nini ambacho kitatokea? Msikilizaji, endelea kufuatilia simulizi hii ya Binti Helen ndani ya Penzi la Mwanaume wa Dar. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata simulizi zangu kila inapoitwa leo. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nami kupitia simu namba, anza na alama kujumlisha 255 657 20 31 46. Kumbuka mtunzi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile ambaye anapatikana kwa nambari za simu 0714 44 34 33. Karibu katika sehemu ya 7 ili tufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kitatokea mara baada ya Michael kufika. Lakini Dennis naye tayari ana pete mkononi na amepiga magoti.